Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tia moyo ni kwamba focus yetu bado iko pale pale. Kuna kupoteza mechi na kuna kupoteza focus, malengo ya msimu. Malengo ya msimu ni ubingwa. Misimu yote mara nyingi huwa tunapoteza mechi mbili, lakini bado tunakuwa machampioni. Leo katika msimu huu ndo mchezo wa kwanza tumepoteza, na katika misimu yote ambayo tunakuwa mabingwa katika miaka hivi karibuni, Azam ni sehemu pekee ambayo tulikuwa tunapoteza mechi aidha ya nyumbani au ya ugenini, huwa tunagawana alama. Kwa hiyo ilikuwa sio siku nzuri kazini kwa wachezaji wetu. Umeona red card imebadilisha taswira nzima ya mchezo. Red card ambayo mi kwangu bado ina mashaka ndani yake, kwa sababu kama ni last defender basi nadhani hii ukiipima na ile ambayo ilikutokea kwenye dabi, ya kwenye dabi ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu Dube na yule beki walikuwa ndo watu pekee ambao wako kwenye laini ya mwisho. Lakini hii ya leo kwenye ule mstari wa mwisho ukiuchora, bado utakuta kuna mabeki wengine wawili wa Yanga ambao walikuwa kwenye laini moja. Ni makosa tu ya kirefali ambayo yanafanywa mara zote. Leo utafaidika nayo na kesho yatakukwaza. Kwa hiyo tupoteza mchezo, hatujapoteza focus yetu. Naamini tuna nafasi ya kurekebisha makosa na kurudi katika morali yetu. Najua mnatujua vizuri.
Wapinzani kama vile wamewazoea siku hizi, maana ushindi wenu pia umekuwa ni mwembamba sana.
Wapinzani wametuzoea kwa maana gani?
Ushindi wa magoli ambao mnaupata msimu ni tofauti na msimu.
Lakini huo ushindi wa mwembamba ndio ambao tuko kileleni. Haimaanishi kwamba labda ukishinda goli 4 inawezekana labda ukawa nafasi ya kwanza ambayo labda iko juu yake. Ukishinda moja, kama alama zako zinakuruhusu kukaa kileleni, unakaa kileleni. Ukishinda mbili, kama alama zinakuruhusu kukaa kileleni, unakaa kileleni. Sisi bado tunaongoza ligi. Ukiangalia kwenye mechi ambazo tumecheza na wenzetu ambazo wamecheza, bado tunaongoza ligi. Kwa focus yetu si ni ubingwa. Hiyo ndio focus ya kwanza. Focus ya pili kumnyanyasa mtani wetu. Yote bado tuko ndani ya malengo ya Yanga. Lakini ukisema hawa wengine wanajikwamua tu, wapo kwa ajili ya huwa wanatumwa wanaifanya kazi yao, lakini wanaowatuma wanashindwa kufanya kazi. Wao wametumwa wafanya kazi, lakini wanaowatuma na wao wafanye kazi. Pongezi kwa Azam FC, wameshinda mechi. Karibu mwanangu.
Fumau, tupe shairi leo la baada ya mechi na Azam. Unaweza kuambia nini wanayanga kwa njia ya shairi?
Kwanza niseme tumepoteza na Azamu kwenye mchezo wa leo, ilikuwa siku ngumu na haya ndiyo matokeo. Kwa hiyo sisi tutajipanga mchezo ujao bado.
Shairi mbona fupi? Shairi halina nakshi.
Shairi Halina nakshi nakshi, unataka na sasa jamani, nimesemaje? Ilikuwa siku ngumu kwenye mchezo wa leo, tumepoteza na Azam, tutajipanga wakati ujao, hakuna wa kumlaumu. Haya ndiyo matokeo. Mechi zijazo tutacheza vizuri. Kuna la ziada?
Kodi, swali la mwisho. Wakati tunaingia ulituambia kwamba leo mnapata matokeo mazuri. Uliona kitu gani?
Squad niliwaambia kwamba quality yetu ni kubwa sana, na nyinyi wenyewe mmeona kwamba tumepata redi kipindi cha kwanza dakika kama ya 20, lakini kilichokuja kutokea dakika 80 Azam yeye ndo alikuwa anakuwa anaomba maji, yani yeye ndo anapoteza muda. Pamoja na kwamba Yanga tuko pungufu, si ndo tunatengeneza nafasi. Umeona nafasi ya Kibabage, ya Azizi, nafasi nyingi sana tumetengeneza tukiwa pungufu. Quality yetu ni kubwa sana, yani hiki wanaweza wakifanya hata mara 10, lakini kama Azamu mwenye quality ile, umeona namna ambavyo amepata tabu. Sisi tuna uwezo wa kucheza pungufu na vilabu vingi tu na bado tukapata matokeo. Kwa hiyo niliwaeleza kwa sababu tulikuwa na quality kubwa na tuna nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu kupoteza mechi kwenye ligi haupotezi focus ya kuwa bingwa. Tumepoteza mechi lakini bado tuko kileleni. Au kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutushusha pale atushushe. Yaani kama kuna mbabe anaamini kwamba Yanga leo tumefungwa, yeye ana uwezo wa kutushusha, atushushe.